Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Tuwashukuru sana.
So grateful indeed.
Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Je, mnayo furaha?
Are you happy? Thank you.
Mtu mmoja alienda kusalimia mwenzake.
One man went to see a friend.
Kufika kwa ule mji,
When he reached the city,
wakati wanasalimiana, kwa sababu wote walikuwa na furaha,
at the time they were greeting each other because they were all happy.
wakasikia vitoto tumboni vinarukaruka,
They felt their cheese in their wombs were dancing.
shangwe.
They were ululating.
Eh?
Yeah?
Haya sasa, tukitaka nasi Mungu afanye kazi, ni tuwe na furaha.
Okay, now, if we want God to work with us, we should also be happy.
Kiwete hata simama, maana amechukia,
A lame man will not stand because he's hating, he's angry.
amekasirika, hadi ndio atembee.
That way he'll walk.
Uwe na furaha.
You must be happy.
Ukiwa na amani, yote yanawezekana.
Once you have peace, everything is possible.
Yote, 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 yote yanawezekana, yote.
All is possible, all is possible.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana ambaye ametuleta asubuhi ya leo, jioni ya leo.
So I'm very thankful to God indeed, who has brought us you.
Hata jioni ya leo hii kuna kitu Mungu atafanya.
Even today evening, there is something God will do.
Yesu anasema tafuteni nanyi mtaona.
Jesus said, you seek and you'll find.
Kutafuta kumuona Mungu.
You seek, seeking to see God.
Yale maneno uliyosikia jana yalikuwa si yangu, yale nilikuwa ni ya Yesu.
Everything that you had yesterday, they were not mine. They were for Jesus.
Yale maneno
Those words.
nikasema hivi, uko hapa na unakunywa na unavuta.
Then I said this. You are here and you are drinking and you are smoking.
Sasa kuna mmoja akajua, mbona aliniona wapi yule?
Okay, there is one. Then he was wondering, where did he see me?
Maana anafanya hivyo.
Because he was doing that.
Nilipotoka hapa akanifuata.
So when I came out from this place, he followed me.
Akasema mimi nataka kuokoka.
He said, I want to be saved.
Kama ni kunywa nakunywa.
If it's drinking, I'm drinking.
Mimi nimezungumza sikujua kuna mtu anakunywa.
I was speaking, I didn't know there was somebody who was drinking.
Mungu mwenyewe ndiye anajua.
But then it's God himself who knows.
Yule bado anakunywa na yule bado anakunywa na yule bado ni muongo.
That one is still drinking. That one is still drinking. And that one is still a liar.
Sasa tunaletwa pamoja tuwe na nia moja sote.
So we are brought together so as to have the same mind together.
Kama unakunywa usinywe tena.
So if you're drinking, you should not drink again.
Na hatuwezi kukutia kamba.
And we cannot tie you with ropes.
Wacha pombe, kama utaona moto.
Stop drinking. If you don't stop, you'll see fire.
Injili inahubiriwa.
No. It is the gospel that is preached.
Yesu mwenyewe anasema atakaye na aje.
Jesus himself is saying, whosoever wants, let him come.
Jana akaja.
So Jesus went, Jesus yesterday came.
Nikamwambia sasa nenda una Yesu sasa.
Okay, now you can go, you have Jesus.
Utaona mwingine anapepeta makofi kabisa.
You'll see another one clapping very well.
Kumbe amepata chupa moja.
Then he had got one glass.
Lakini kwa sababu yuko hapa ataokoka tu.
But because he's here, he will be saved still. He will be saved.
Ataokoka. Tumekuja hapa tuokoke.
We are here to be saved.
Tuko pale kwa jana.
So we are there again, where we were yesterday.
Tuko pale pale, tuko pale pale.
We are still there.
Amen.
Amen.
Mungu anataka kufanya kazi, lakini tunaambiwa na Mungu, shindeni ubaya kwa wema.
God wants to work with us. But we are taught by God, let us overcome evil by good.
Mahala babaya pana ubaya, tia wema.
Wherever there is evil, there is evilness, then put goodness there.
Ibrahim
Abraham,
akatia wema,
he put goodness.
hata Mungu akafurahi.
Even God was so happy.
Na hata sasa Nuhu naye akafanya hivyo.
And even today, Noah did the same.
Hata leo tukitaka kufaulu, ndugu zangu, tumefanya mengi makubwa makubwa,
And even today, if you want to be successful, my brothers, we have done so many big things.
lakini hujaona Mungu kama ipasavyo.
But then you have not seen God as it ought to be.
Sasa tuanze huduma moyoni mwako
So let us start now serving in your heart of doing good, pleasing God.
ya kutenda mema, kupendeza Mungu. Wengi hawapendezi Mungu, wanahuzunisha Mungu.
Men are not pleasing God. They are making God sad.
Mungu anataka ufanye yale ambayo anataka,
And God wants that you may do what he wants.
utimize hayo hayo.
You fulfill that.
Nashukuru Mungu sana.
And I'm so grateful to God.
Mtu atakayekuwa ana matendo kama hayo, kumpendeza Mungu.
Anyone who will have such deeds, pleasing God.
Unaona wale wahalifu
You see those criminals, they were on the cross.
wako msalabani, mmoja yeye ni mbaya, hata yuko pale na Yesu tena ni mbaya vipi?
One, okay, he's a criminal together with Jesus, but he's still a criminal.
Wewe si ni mwana wa Mungu?
You are the Son of God.
Haya, jiokoe, tuokoe na sisi.
Save yourself and save us also.
Mwenzake akamwambia, wewe humuogope hata Mungu?
Then the other one said, don't you fear even God?
Sisi ni haki yetu, huyu hajafanya chochote.
Seeing that we are in the same condemnation, but this one has done nothing.
Ewe Yesu mwana wa Mungu, utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke.
Oh, Jesus, Son of God, once you enter into your kingdom, remember me.
Akaambiwa leo utaingia.
He was told, today you're going to enter with me.
Ni mwizi, lakini kwa ule wema amezungumza neno la heshima kwa Bwana Yesu.
He's a thief, but because of that goodness, he has spoken a word of honor to Jesus.
Yule mwingine akabaki hapo, huyu mwingine akaingia na Yesu.
So the other one remained there, and this other one entered with Jesus because of doing good.
Kwa kutenda wema, kwa kutenda wema.
Because of doing good.
Mungu anataka tutende wema kama Nuhu alivyofanya.
So God wants us to do good, as Noah did.
Dunia nzima wanadamu wote wamekwisha
The whole world, all the people had perished because of sin.
kwa ajili ya dhambi, lakini akapewa kumtii Mungu,
But Noah was given to honor God, to honor God, to care about God.
kumheshimu Mungu, kumjali Mungu. Tutengenezeni safina, kutanyesha.
Let us now make an altar. There will be rain.
Huyu msichana ana maneno yake.
Oh, this man is just speaking his fears.
Nuhu akaendelea kutengeneza tu mpaka ikakamilika.
So Noah continued building the ark until it was completed.
Mvua ikaanza.
So the rain began.
Wakataka tena kuanza kazi wao,
And they wanted again to begin the work.
haikuwezekana, maana wamechelewa.
But it was not possible because they were late.
Hivi tunajenga safina hivi, tulianza jana, ukasikia hilo neno, tunaijenga safina shida ikija unaingia.
Because we are now building the ark. We began yesterday. You heard the word. We are now building the ark. Yeah? When the problem comes, you enter.
Usiaje hata mvua ndio inanyesha ndio unaenda kujenga.
Do not wait until the rain is coming and then you go and build.
Umekuwa umechelewa, utakuwa umechelewa.
That way you'll be late. You'll be late.
Lutu akajenga, akajenga safina, akamaliza.
So Noah was building. He built the ark and he completed it.
Mungu akamwambia, chukua kila mnyama aliye safi
Then God told him, take every clean animal.
uweke hapo ndani.
You put them inside the ark. And he did exactly that.
Akafanya hivyo, mvua ndiyo hiyo.
Then the rain began.
Kila mwanadamu na mnyama wote wakaangamia duniani.
Every human being and animals, they all perished.
Nuhu
Noah,
kumbe amependeza Mungu,
because he had pleased God,
ametenda wema kwa Mungu.
he had done good to God. He was told now, okay, go inside together with your family.
Akaambiwa, haya sasa ingia hapa ndani pamoja na watu wako. Akaingia, mvua ikanyesha, watu wote duniani wakaenda.
So he entered. So the rain began. All the people in the whole world perished.
Na walikuwa wakisema hivi, mvua itakapokuja tutaenda milimani kule
And they were saying this, once the rain comes, we shall climb the mountains and big trees.
na miti mikubwa. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu.
This is how a human being is.
Hata injili ikahubiriwa, yeye ana mlima wake, ana miti yake mirefu.
Even if the gospel is preached, but you have your mountain, you have your tall trees.
Ndio unaona anasikiza neno la Mungu, huyo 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 anaenda.
That's why you see him listen to the word of God, then he goes away.
Ana mlima wake, ana miti yake mirefu.
He has his mountain and a tall tree.
Mimi nataka vile vimiti hata huo sikupanda, kako hapo chini nikae hapo,
But then I want to go and stay together, shrubs, those small trees, so that when Jesus comes, he may save me.
ili Yesu akija niokoe. Watu wengi wana miti yao
Many people have their own trees, yeah, and their mountains.
na milima yao.
Sema mimi siwezi kumfuata mwanadamu.
You say, I cannot follow a fellow human being.
Ni mlima wako huo na miti yako.
That is your tree, that is your mountain.
Na Yesu anasemaje?
And what is Jesus saying?
Haseme njoni kwa Mungu.
He does not say, come to God.
Anasema njoni kwangu.
He says, come to me.
Mwanze na huyu mtoto hapa.
Begin with the Son first, and then you go to God.
Halafu mtafika kwa Mungu. Amen.
Amen.
Tutafika kwa yale tunayoyataka.
We will reach to exactly what we want.
Baada ya hayo,
After all that,
akarudi sasa kumpendeza Mungu.
he came again, pleasing God.
Ndio neno la jana Mungu alikuwa anatupa neno kupendeza Mungu
That is the word of yesterday that God was giving us. The word is pleasing God and human beings.
na wanadamu. Hebu soma kitabu cha Mwanzo.
Read from the book of Genesis.
Soma kitabu cha Mwanzo.
Read from the book of Genesis.
Kazi ambayo ilifanyika
The work that was done,
na ikaokoa wengi na ingelikuokoa hata leo.
and it saved many and still saving even today.
Hatuwezi kuokoka kwa werevu wa mtu mwenyewe
You cannot be saved because of your own cleverness and your own prudence.
na maarifa yake mwenyewe. Neno moja tu, hata kama umwizi, pendeza Mungu.
Only one word. Even if you are a thief, but please God.
Pendeza Mungu hata jioni ya leo.
Just please God. And even today evening.
Amen.
Amen.
Hebu soma
You read
Mwanzo 8
Genesis chapter 8,
mstari wa 20.
verse 20.
Mungu anatafuta kilichopotea.
God is seeking the lost.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Amen.
Amen.
Huyo ni Mungu anazungumza.
That was God not speaking.
Huyo ni Mungu mwenyewe anazungumza.
That was God himself speaking.
Maana kuna mtu amefanya kitu huko duniani.
Because there was someone who had done something on the world.
Hebu tusikize.
And Noah built an ark unto the Lord, and took out of every clean beast and every clean fowl, and offered a burnt offering unto the altar. And the Lord smelled a sweet savour, and the Lord said unto his heart, I will not again curse the ground any more for man's sake. For the imagination of man's heart is evil from his youth. Neither will I again smite any more everything living as I have done.
Lengo la Mungu ni hili.
The idea of God was this.
Na Roho wa Mungu akazungumza jana.
And the Spirit of God spoke yesterday.
Tutende wema mbele za Mungu na mbele za watu.
Let us all do good before God and before men.
Uwe mtu wa kutenda mema.
You should be someone who is doing good.
Ukiwa utatenda mema,
If you'll be doing good,
Mungu anasema matatizo yote uliokuwa nayo na unayo leo ni mwisho.
God is saying, all the complications which you have and which you had, today is the end.
Hata ukitoka hapa mkutano huu, itakuwa hiyo tatizo lako ni mwisho.
If you come out of this crusade, your problems shall have ended.
Kwa sababu Mungu ndiye mwenye mipango hiyo.
Because it is God who has all those plans.
Mtu asiyeweza kutenda wema,
A man who cannot do any good.
asiyeweza kutenda mema.
A man who cannot do any good.
Watu wanatenda mabaya kila wakati, lakini Mungu anatafuta hata jioni ya leo
People are doing evil every time. But God is seeking even today evening.
kutenda wema.
Who is doing good?
Hicho tu peke yake.
That's all alone.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Whatever you sow is exactly what you are going to reap.
Sasa inategemea unapanda nini.
So it depends on what you sow.
Unaposikia na unapotembea, sasa unatafuta neno la kukuokoa.
Once you hear and once you walk, then you are looking for something that will save you.
Naye Yesu anasema atakachopanda huyo mtu
And Jesus also saying, whatever thing that you are going to plant, you are going to reap.
atavuna. Ukitenda mazuri,
If you do good, yeah, you are also going to reap good.
utavuna mazuri. Utavuna mazuri tu.
You are going to reap good.
Lakini kama hutendi mema, utavuna mabaya.
But if you don't do good, you are going to reap evil.
Mungu anatafuta hata leo.
So God is seeking even today.
Huyu ni mwanadamu.
This is a human being.
Lutu ni mwanadamu.
Lot is a human being.
Lakini amesikia neno la Mungu likinenwa,
But then he heard the word of God spoken.
akasema nitafuata hayo, na wengine wakadharau.
Then he said, I'm going to pursue this. And some other people despised.
Sasa wakati unadharau, kumbe unaacha Mungu pale pale.
So at the time you're despising, that way you are forsaking God there and then.
Yeye akafanya vile Mungu anataka.
So he did exactly what God wanted.
Alijikuta anaelea juu ya maji, yuko kwa safina, wengine kule wanatapatapa na kumwita Lutu mjomba na semeki, uko wapi?
So he found himself, he was floating on top of water. He was on top of water. Some other people are scampering and calling Lot. Oh, where are you, my brother-in-law?
Anasema mimi sina funguo, funguo iko juu mbinguni huko.
Then he said, I don't have the keys. The keys is in heaven.
Anataka kuokoka, hakuna mhubiri.
He wants to be saved. There is no preacher.
Utakuja tafuta mhubiri, hutamuona.
You are coming to look for a preacher. You'll not find him.
Unataka usikie sauti, ndio hii,
You want at least to hear the voice.
tende kwa Yesu mimi nawe.
Let us all go to Jesus together with you.
Hata hiyo usikie sauti kama hiyo hakuna.
At least you hear that voice. There isn't.
Lakini wakati huu ni hapo na hapo unasikia sauti ya Mungu
But at this time, it's here and there, you are hearing the word of God.
ambayo unaweza ukaokoka jioni ya leo.
So you can decide to be saved even today evening.
Je, mnasikia huko mtambo unafanya kazi?
Are you hearing me well? Is my machine working?
Usije ukawa unasikika hapa karibu. Tunataka wasikie tunaopita barabarani,
We want everyone to hear, even those who are passing along the road, so that they may come to Jesus.
waje kwa Yesu, wasikilize, waambiwe na Yesu, tendeni wema.
They come and listen. They be taught on Jesus, do good.
Kutenda wema tu, hata kama kuna shida, hata kama kuna tabu, wewe tenda mema.
Doing good. Even if there is a problem, even if there is any trouble, but continue doing good.
Yesu akapendeza Mungu
So Jesus pleased God and men.
na wanadamu. Je, wewe ufanyaje?
Then what are you doing?
Watu wana amani katika njia zako, katika tabia yako, hata huyu Mungu mwenyewe.
People have peace in their ways, in their habits. Even this God himself.
Mmoja akanifuata leo akasema, mimi yale maneno uliyosikia jana yale, mimi nataka nimpendeze Mungu.
One followed me this day morning, and he said, the word that I heard yesterday, I also want to please God.
Hata kujua nataka nimpendeze Mungu, nina pesa zangu hapa, nataka sasa nipeane hawa wageni mahala wanalala
Knowing that I want to please God, I have my money here. I want to pay for the accommodation so that they don't get in trouble.
wasisumbuke. Nikamwambia fanya hivi.
I told him, do that.
Alisikia yeye na sote tulisikia, na tunaamini Mungu atatuokoa sote.
He heard it. And we all heard. And we all believe that God is going to save us all.
Kutenda wema, ndugu zangu, kuna ubaya.
So doing good, my brothers, there is a lot of evil.
Haya, angalieni, kuna mama mmoja aliyekuwa kahaba mkubwa,
Okay, look now. There is one mom who was a big harlot.
hata amewekwa katika bango pale, imeandikwa pale, Rahabu malaya mkubwa, imeandikwa hapo.
In fact, there was a billboard there, an announcement, advertisement, Rahab, a very big harlot. It was advertised there.
Leo yuko mbinguni,
But today she's in heaven.
leo yuko mbinguni.
Today she is in heaven.
Si kama yuko mbinguni maana ni mzinifu sana.
And it's not that she's in heaven because she's an adulterer. No.
Aligeuka tu akaweka watu wa Mungu salama.
No, she changed. And she put the people of God safely.
Watu wakaja kutafuta wahubiri wawaue,
People came there to look for the preachers to kill them.
akasema shikeni njia muangalie, mtawaona pande huu.
Then she told them, take this way, you see them.
Na wahubiri wamewekwa hapa, watu wa Mungu wamewekwa hapa.
And the preachers had been hidden there. People of God had been hidden there.
Huo ni wema aliyoufanya.
That is goodness, which she did.
Wahubiri walipotoka huko wakaenda kwa mhubiri wao Joshua,
When preachers came out of that place, they went to their preacher, Joshua.
wakasema ile nchi tumeenda, tumewaona wenyeji wa huko, lakini tulikuwa hatarini.
They said, that country we have gone, we have gone the inhabitants of that place, but then we are in danger.
Lakini mama mmoja kahaba mkubwa wa nchi ile akatuficha chini ya dari lake.
But one mother, a harlot of that country, hid us under her roof.
Wale wabaya walipotoka naye akatoa.
When the evil people went out, they also went out.
Ndio unaona tumekuja salama.
That's why you see us having come back safely.
Hapo hapo Yoshua akasema rudini huko mkamtoe huyo mwenyewe Rahabu na babake na mamake na ndugu zake, familia yote ya Rahabu muitoe, ndio huo mji uteketezwe.
There and then, Joshua said, go back and take Rahab out together with his father and together with her mother and her siblings. All the family of Rahab, take it out and then destroy the city.
Kwa nini Mungu ana upendeleo?
Then why is that God is favoring these people?
Mungu hana upendeleo.
God is not a respect of people.
Mungu anafuata matendo ya mtu.
God is following people's actions.
Rahabu akaingia,
So Rahab entered.
Rahabu akaingia kwa sababu alitenda wema.
Rahab entered because she did good.
Kama hangefanya hivyo, wale wahubiri wangeuawa.
Had she not done that, all those preachers had been killed.
Lakini akafanya hivyo, wahubiri wakafichwa, wabaya walipopita nao wakatolewa na njia nyingine.
But then she did that. The preachers were hidden. When the evil people passed, they also were taken out from another way.
Kuna habari njema zao mpaka leo.
There is some good news from them even today.
Mungu anatafuta kwa kila mmoja, sisi sote tulio hapa.
So God is seeking from every one of us who are here.
Tenda kitu, kitu chema, kitu kizuri, kitu kinachofaa, weka hapo.
Do something, something that is good, something that is pleasant, something that is good. Just put it there.
Mungu akiona hilo, siku moja walipokuwa wanadamu wanajenga mnara,
When God sees that, one day, when human beings were building the pillar,
haya, Mungu akatoka akasema, ngoja nikawaangalie hawa wanaojenga,
okay, God came out. He said, wait, let me go and see. Those people are building
maana wanataka kuja kwangu.
because they want to come to me.
Basi akaenda.
So he went out.
Kufika kuna wandugu na wadada pale wanakoroga simiti, kazi inafanyika.
When he reached there, there were brothers and sisters. They were mixing cement. The work was being done.
Unasemaje?
What are you saying?
Lete tofali hapa.
Bring a block here.
Wakaleta, inaendelea tujengo.
You bring it here. They were continuing building.
Mungu mwenyewe akazuru mahala pale,
So God himself went out to see them. He looked at them.
akaangalia haya maneno anayofanya hawa, haya maneno ni mazuri.
Whatever these people are doing, these things are so good.
Haya sasa, akawaambia hivi, sasa kazi mnayofanya inakubalika, endeleeni kabisa, mtu asije akawazuia.
Okay, now, he told them this. Now, the work you are doing is acceptable. Continue. No one to stop you.
Mungu akaondoka pale.
Then God left that place.
Wametiliwa tiki, wametiliwa tiki
Okay, a right had been put there that you continue building.
kwamba na iwe hivyo. Amen.
Amen.
Unaona?
See?
Sasa wewe hutendi mazuri, pengine unatenda mabaya.
But then you are not doing good. Maybe you are doing evil.
Kuna roho nyingine ya wivu.
There is another spirit of jealous.
Ukiona mwenzako amepata kizuri, hata pengine ni mkewe mwenyewe ameoa ni mzuri,
If you see someone having a good thing, maybe he has married a very good wife, then you become an evil man.
wewe unakuwa mbaya tayari. Kama ningemuoa mimi huyu.
Had I married that woman?
Juzi kulikuwa na mtu mmoja, simujui, najua ndugu yake na watoto wa ndugu yake.
Recently, there was one man. I don't know him. I know his brother and the children of his brother.
Nasikia alikuwa mgonjwa.
But then here he was sick.
Hii mizigo ya wanaume hii mizigo ya wanaume iliingiliwa na kaswende, ikatafunwa, akatobolewa tobolewa.
The human testers, they were interfered with by syphilis. So they were eaten, eaten and eaten. Yeah?
Wakaniambia ni mshipa.
They told me that was hernia.
Nikasema hapana, mshipa hufanyi hivyo.
I said, no, hernia is not like this.
Hiyo ni kaswende hii.
That is syphilis.
Basi tukasema haya.
Okay.
Ndugu yake akaja akaniambia, nikamwambia nitaomba na wewe hapa hapa, nitaomba na wewe na Mungu atafanya kazi huko.
Then his brother came and told me. Then I told him, okay, I'm going to pray with you. We are going to pray together here. And God is going to work with him.
Basi tukaomba.
So we prayed there together.
Anasema hivi, kuna zile inzi za green zile
He says this. There are those green flies
zinaingia nyumba hiyo, kuna harufu kali.
which were entering that house because there was a very bad stinking smell.
Nikamuuliza na kitambaa hapa, akasema ninacho.
I told him, do you have a handkerchief? He said, yes, I have it.
Haya, tutaomba.
Okay, we are going to pray.
Tukaomba.
We prayed.
Nikamwambia haya, nenda ukampe, atawekewa kichwa, ataweka kifuani, ni lake, lakini kampe hiki kitambaa.
Okay, I told him, go and give him the handkerchief. Let him sleep on it or put it on his chest. That's up to him, but just go and give him the handkerchief.
Unajua kilichofanyika?
You know what happened?
Sijui huyo mzee yuko hapa, yule ndugu yake, lakini na watoto hawakosi wako hapa wa huyo mzee huyo.
I don't know where the old man is here. His brother. But maybe his children must be somewhere here. Children of that old man.
Mungu alifanya kazi pale,
God did something there.
alienda apelekwa kwa matibabu,
He went. He had been taken for treatment.
wakaangalia, sasa utashona wapi hapa na kila mahala pametafunwa?
They observed. Then where are we going to operate here and everything is destroyed?
Rudini naye.
You just go back home.
Leo ni mzima.
But today he's all right.
Alikuwa ndugu zangu, sasa tendeni wema.
My brothers, now you just do good.
Shida ikija, faili yako inaangaliwa.
When a problem comes, your file is going to be checked.
Huyu ana matendo mazuri huyu.
Okay, this one, he has some good deeds.
Dorcas alikufa, watu wanalia, mhubiri akafatwa akaja, ni nini?
Dorcas died. People were crying, weeping. The preacher to be followed and come. What is it?
Dorcas amekufa, watu wanalia na kumuonyesha kazi Dorcas alizozifanya.
Oh, Dorcas is dead. People were weeping and showing the preacher the work Dorcas was doing.
Mhubiri akatoa wale watu nje, maana anajua hawa hawaamini hawa.
So the preacher took all the people outside because he knew these ones don't believe.
Akaomba, akakaa kidogo, akamwita, akaanza kuyumba yumba, mwishowe akakaa, akawaambia wale familia, haya njoni.
Then he prayed. Then he stayed for a while. Then he called her. He started shaking. Eventually she sat down. He told the family, okay, now come.
Kufika Dorcas ni mzima, amekaa.
When they reached there, Dorcas was alive, seated.
Ana Dorcas na kila mtu
Dorcas and every one of us,
anafufuliwa na kazi yake mwenyewe.
you will be resurrected because of your own good works.
Lakini wewe unaiba ng'ombe za watu
But then you are a thief stealing cattle, people's cattle, cows and cattle, goats.
na mbuzi za watu, halafu unasiba ni kukohoa, nataka kupona.
Now you are coughing, you won't be healed.
Ni mpaka waje kazi mbaya hiyo.
It is until you forsake that bad work.
Yuko mwenye kuangalia faili zetu.
There are some people who are observing our files.
Kama umwizi unajulikana yule mwizi.
If you are a thief, it is known that you are a thief.
Jana yule ndugu akajitoa akasema, mimi nakunywa kila kitu, nataka kuokoka leo.
Yesterday, that brother came out. He said, I'm drinking everything. Now I want to be saved.
Jana akaokoka na usiku.
He was saved yesterday night.
Yesu alipendeza Mungu na wanadamu.
Jesus pleased God and men.
Neno ni hili ndugu zangu, ndiyo tunatafuta Mungu, tunatafuta mazuri na waombaji tuko.
This is the word, my brothers. Yes, we are seeking for God. We are looking for good things. And the prayer men are there.
Hata leo ni Alhamisi tutaomba.
Even today is a Thursday, we're going to pray.
Kuna barua ziko hapa hapa za maombi nyingi, hata ile sanduku ziko hapa, na tutaomba.
We have prayer requests here. Prayer requests. So many, even the box is there. And we are going to pray.
Wandugu hawa walioleta hizi barua kwa ajili ya matatizo walio nayo, tutaomba hapa na Mungu atatenda.
All these brothers who brought these requests, because of problems which they have, we are going to pray here and God is going to do something.
Hata wewe kama kuna mahala panakusumbua, shiriki haya maombi ya jioni ya leo.
Even you, if you have a place which is giving you trouble, partake in the prayers of today evening.
Wewe ni kukubali tu.
You just have to accept.
Hakuna neno zuri kama hilo.
There isn't anything good like this one.
Uchukue tu kitu kizuri.
You take something good.
Kuna kitu kinafanywa sijui ni miaka mingapi ndio kifanywe,
There is something that is done, I don't know for how many years that is done.
na ni kitu kizuri lakini hakifanywi mara kwa mara.
But then it's something good, but it's not done always.
Naambiwa leo mwezi huu ni siku ya wale wapendanao,
You are taught today, this month, it's a day, it's a Valentine Day.
hasa wana maua.
So they have flowers.
Siku hiyo moja
It's only one day.
kitoka ukizunguka hivi hakuna kupendana tena.
There is no loving one another again.
Sisi tunataka tuendelee.
Let us all continue.
Ngoja niulize, Wang'ombe yuko wapi?
Let me ask Wangoma, Ongombe, okay.
Wanaitwa siku gani hiyo?
What's the name of that day? What's the name of that day? It's a Valentine Day.
Haya sasa mukae hata sijui ni miaka mingapi ndio tunarudi sasa.
Okay, now, you stay until, I don't know for how many years, and then we come back.
Haya, unaosha uso, unanunua mafuta, haya unampa mwenzako.
Okay, you wash your face, you go and buy oil.
Ni nini hii?
Okay, you give it to your companion.
Ni siku ya wapendanao.
What is this? Oh, it's a Valentine's Day.
Na mlikuwa wapi?
And where were you?
Maana hawaonekani.
Because they're not seen.
Nataka tuonekane kila siku tunapendana.
Let us be seen always to be loving one another.
Mjue ndugu zangu, haya maneno si ya Manueli.
You know, my brothers, these words are not for Emmanuel. No.
Hata mimi nami naokoka kwa maneno hayo.
I'm also getting saved because of these words.
Ukitaka tufanye mazuri.
If you want to be doing good,
Siku moja hapa nilikuwa hapa kanisani,
one day I was right in this church.
ni mshirika, na niko jikoni, ni mpishi, napikia wahubiri na wafanyikazi.
I was a follower, and I was a cook cooking for preachers in the kitchen.
Kukaja mzee mmoja kutoka sehemu ya Mombasa,
Then an old man came from Mombasa, very sick.
mgonjwa, akaja hapa anakohoa, hawezi kabisa.
He came here. He was coughing. He cannot, a lot of pain.
Nikamwangalia,
Then I looked at him.
akasema ngoja.
I said, no, wait.
Hana mtoto wake hapa, hana mkewe hapa, ni sisi wa ndugu.
He didn't have a child here. He didn't have a wife here. We are all brothers.
Nikaenda kachemsha maji, yakawa tayari.
Then I went to heat some water. They were ready.
Nikamwambia ingia hapa bafu,
I told him, okay, go into the bathroom.
jifunge nguo yako, maana wewe ni mzee, sije nikapata laana.
You just tie yourself a sheet because you're an old man. That I may not be cursed.
Akajifunga shiti lake ngi, nikamuosha hapa, mwagia maji kila mahala ya moto na kumchoma choma, akapona hapa hapa.
So he tied himself with a sheet. Then I washed him there. I poured water everywhere. Hot water and massaging him. He was healed here.
Tena si kabila langu,
And he was not from my tribe. No, no.
yeye ni kabila nyingine.
He's from another tribe.
Saa hiyo nafanya hiyo kazi, yeye hata natokwa na machozi, anasema asante, Mungu akubariki jameni, maana hana mtu.
But at that time I was doing that work, he was in fact weeping. He said, oh, thank you. May God bless you, young man. Because you had no man.
Hiyo siku ya wapendanao nataka namna hiyo.
That day of Valentine, like such people.
Hiyo ndiyo siku nzuri hiyo.
That is the greatest day and so good.
Wacha mnashika maua na harufu ya maua.
Not just holding flowers and the smell of flowers.
Mtu anakohoa ukiangalia tena kama usaha,
Someone is coughing.
amechafuka.
He's so dirty.
Mimi ninaye tunamuosha.
But I'm together with him washing him.
Kumbe ni siku ya wapendanao.
And that was a Valentine's Day.
Amen.
Amen.
Sasa kitu tu nataka tufanye hivi.
So, something that I want you to do.
Wokovu si kupigana ngumi.
Fighting is not salvation.
Wokovu si kujisifu.
Salvation is not praising yourself.
Tafuta kitu kizuri, useme hiki nakitoa kwa Mungu hiki.
Look for something good and say, I'm offering this to God.
Hilo tu.
That's all.
Kama ni zaka, kama ni shughuli ya mji kama huu wa Mungu, una milioni 1 na milioni 2, useme hizi na zikae mji huu zifanye kazi.
If maybe tithes or maybe anything concerning our home here, you have a million, 2 million. You say, let this man stay in this home to do some work.
Sasa wewe umetenda jambo ambalo Mungu hawezi kusahau.
So now, you shall have done something that God will never forget.
Lakini Rahabu kama si matendo yake mazuri,
But Rahab, if it were not for her good deeds, that is Dorcas.
Dorcas yule, kama si matendo yake mazuri, hivyo hivyo na Rahabu naye matendo yake mazuri, akaokoa watu wa nyumbani mwake wote.
If it were not for her good deeds, that way with Rahab also, her good deeds, she made the people of her home to be escaped.
Haya, sisi tunafanya ipi?
Then what are we doing?
Kila mtu anataka mazuri, si rahisi.
Everyone is wanting good things. It's not so easy.
Utaona hata ni simu,
You see maybe a phone.
una simu nzuri, hata unataka mwingine aione,
You have a very good phone. You want everyone to see it.
lakini moyo wa kusema ngoja nimpe huyu ndugu hakuna.
But the heart of saying, let me give it to this brother, you don't have it.
Unatakiwa mwambie, unaona hii,
It's like it's wanted that you say, this is the best phone, in fact, and I want to leave it with you.
hizi ni zile simu nzuri zile, na mimi unaona nikuachie. Unamwambia ndugu mwingine au dada mwingine,
You are telling a brother or a sister, because of your good deeds,
kwa matendo yako mazuri hayo, ule ubaya utafinikwa.
all that evil will be covered. The word, my brothers,
Neno, ndugu zangu, watu wanahubiriwa injili dunia hii,
people are hearing the gospel in this world, even in buses.
hata kwenye magari unaona mhubiri anaingia, mwaminini Bwana Yesu, lakini kunaangaliwa mtu hapa
You see the preacher coming in, believe in the Lord Jesus. But then we are observing someone here who can do good.
awezaye kutenda mema. Popote unapoenda, unaenda wapi, una kazi gani, unakaa wapi, lakini tabia yako ni ipi?
Everywhere you go, we are going, whatever work you have, where you staying, but what is your habit?
Siku moja kukatokea shida baharini, kumbe ni Yona.
One day, there was a problem somewhere in the sea. And that was Jonah.
Mawimbi,
Waves.
hata vyombo vinataka kuzama.
Even the vessels were almost...
Kuna nini hapa?
What is the problem here?
Watu wakatafuta.
People were looking around.
Hai, akakutwa mtu amelala huko chini.
Okay. Then someone, a man was found sleeping somewhere.
Akaambiwa, mzee, unafanya nini hapa?
Said, old man, what are you doing here?
Hii shida tulionayo huioni wewe?
All this trouble we have, don't you see it?
Hapana, iona.
Oh, I'm seeing it.
Wewe ni nani kwanza?
Then who are you first?
Unatoka wapi? Na kwanza wewe ni kabila gani?
Where are you coming from? And what tribe are you?
Na una kazi yako ni kazi gani?
And what is your work also?
Ikambidi aeleze.
So he had to explain to them.
Hata hivi niko hapa nakimbia uso wa Bwana.
Even today I'm here, I'm running away from the face of God.
Hata hii shida yote inakuja kwa wewe.
So this trouble is because of you.
Ni kwa ajili yangu mimi.
Yes, because of me.
Sasa tukufanyeje?
Then what should he do to you?
Mnitupe.
Okay, throw me.
Maana anajua kabisa hii kazi yake ni mbaya.
Because he knew exactly that his work was bad.
Kuna wandugu pale wakati wa nguvu mpya
There were brothers there. They were empowered.
wakamrusha baharini.
They threw him in the sea.
Kumbe kule kuna pijoti ya Mungu, samaki mkubwa anazunguka hapo, anatafuta hawa wageni wanashuka wanatoka wapi.
And there was a very big fish going around there, looking for the strangers who are coming out from there, where they're coming from.
Akawekwa ndani.
He was swallowed.
Sasa yuko ndani mara mbili, yuko ndani ya samaki na ndani ya bahari.
So he was inside two times. Inside the fish and inside the sea.
Mbio, hakuna kusimama.
So the fish was moving. There was no stopping.
Hiyo ni 99, inapasua maji mpaka pande ile.
That was 9-9. It was going there, up to the other side.
Alipowekwa huko hakusema nifanyeje.
When he was dropped there, he didn't say, what should I do?
Ndugu zangu wa Ninawi, mwaminini Mungu.
My brothers in Nineveh, believe in God.
Unaona kitu Mungu anachotafuta ndugu zangu, si kwamba hamjaokoka, si kwamba hampendi Mungu.
You see, the thing that God is looking, my brothers, it's not that you are not yet saved. It's not that you don't love God. No.
Mungu anaangalia matendo ya mtu.
God is observing your deeds.
Wacha huyu ni mzinifu, anafanya vile na vile, ni makosa tayari kufanya hivyo.
Stop about saying this one is an adulterer. He's doing that and that. Okay, that is an offense, whatever he's doing.
Lakini sasa huyu mtu amepotea njia.
But then this man is misguided.
Mungu anataka uulize hii njia ya kwenda mbinguni hii, utaambiwa shika hii.
God wants you to ask, where is the way to heaven? You'll be told, take this way.
Hata jioni ya leo, ili mulale vizuri na mukae vizuri na tuendelee vizuri, kila mtu atende wema.
And even today evening, for you to sleep very well and to stay very well and we continue very well, everyone must do good.
Hilo tu.
That's all.
Pengine mkeo ulikuwa humtendei mema,
Maybe you are not doing good to your wife.
unamchukua kama mpita njia.
You just take her like someone who's passing by. No, no.
Ukisoma Biblia ni ubavu huyu mtu huyu.
If you read the Bible, that is your rib, this person.
Adamu na Hawa wote walifanya makosa.
Adam and Eve, they all transgressed.
Kwanza walikuwa wanatembea mwanzoni, wako tupu na hakuna mtu anamwambia ndugu kwa vae suruali.
In fact, they were walking at the beginning. They were naked. And there was nobody to say, brother, go and wear a trouser. No, no.
Kila mtu hataki kukosea mwenzake
Everyone didn't want to make a mistake to the other.
mpaka kwafika wakati sasa watu wanataka baraka, watu wanataka kupona, lakini Mungu anaangalia sasa matendo yake yako wapi huyu mtu, ile tabia yake ambayo nasema huyu mtu anastahili kupata hili na kupata hili.
Until there came a time. Okay, people want blessings. People want to be healed. But God is observing. Okay, where his good, where are his deeds? What is his habit? Which is saying this man, he ought to be. He ought to get that one and that one.
Hebu soma Luka 2.
Read from the book of Luke. Luke chapter 2.
Niko mahala pamoja tu, na si langu hili neno, mimi linaniokoa, mimi linaniponya, mimi linaniweka huru, maana ni neno kutoka kwa Mungu.
I'm just at one place. And this is not my word. It is saving me. It is healing me. It is setting me free. Because it is a word that comes from God.
Mungu anasema tendeni mema.
God is saying you do good.
Shida ziko, lakini tendeni mema.
Problems are there, but you do good.
2:52.
Chapter 2, verse 52.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
And Jesus increased in wisdom and stature and in favor of God and man.
Kuna watu wana mawazo makubwa,
There are people here with great minds.
anataka mafanikio.
They want big success.
Acha hivyo, wacha hivyo.
Stop all that. Stop all that.
Mungu anakwambia tenda wema,
God is telling you this. You do good.
tenda wema, hata kama una matatizo, hata kama huna mahali pa kulala, hata chakula ni shida.
Just do good. Even if you have problems. Even if you have no place to sleep. You have no food also.
Acha hivyo, tenda wema.
Stop all that. You just do good.
Wema ni nini hiyo?
What is goodness?
Ni zaka unamtolea Mungu, ni kazi ya Mungu unashiriki, hata kama uko mbali.
It's offering tithe. You are partaking the work of God. Even if you are far away.
Walikuwa mbali wakatuma misaada kwa ndugu zao walioamini.
Those who are far away send assistance to their brothers who are believing.
Wewe fanya chochote mahala ulipo,
You just do anything wherever you are.
useme mimi nitamtumikia Mungu na hili, tena nitamtumikia Mungu na hili.
You say, I'm going to serve God with this one. And I'm going to serve God with this one.
Hii ndiyo haki.
This is what is right.
Lakini hatukufanya hivyo kwa wazazi wetu.
But we didn't do that to our parents.
Tulikuwa tu watu wa kuhuzunisha wazazi.
We were people who were making our parents sad.
Mama ametafuta tafuta vibarua na milimia,
My mother maybe had gone, maybe looking around for laboring.
amepata shilingi 50, ameweka mahala pake mwenyewe.
He got 50 shillings. She had put it somewhere there.
Wewe unaenda kuchukua.
You are going to steal that money.
Mama anarudi anauliza, si mimi nami nilikuwa nafanya hayo?
Then mother comes back to ask, I was also doing the same.
Mimi ambaye niko hapa saa hii nilikuwa nikaiba mayai ya kuku za mama.
Me who is standing here today. I used to steal eggs of my mother's chick.
Nikikuta pale ametaga yamefika 6,
If I find that the chick has laid 6 eggs, I take 2.
nachukua mawili, maana singetaka aone ajue.
Because I didn't want her to realize that.
Na nakuja hapa Mariakani madukani nauza,
And I come here to Mariakani and sell them.
hata nikanunua tochi yangu ya makaa 2.
Until I bought a torch of 2 batteries.
Sasa mama mara nalalamika,
So another time my mother was complaining, who is this cat?
ni paka gani na ni mbwa gani huyo anakula mayai ya kuku zangu?
And which is this dog which is eating my chick's eggs?
Na mimi niko hapo hata naangalia kule, najua ni mimi huyu.
And I'm there even looking this other side, and because I knew it's me.
Nilikuja hapa nikatengeneza maneno yangu nilipookoka.
I came here and amended my affairs when I was saved.
Nilimhuzunisha mama.
I made my mother sad.
Sasa nawe ulikuwa na tabia hiyo.
So you also had the same habit.
Leo mtu mkubwa kazini, lakini unabandikwa maneno ya kukuhuzunisha.
And today you're a big man in your employment. But then some bad words are coming to you.
Maana ulihuzunisha mtu mkubwa, mama na baba pale nyumbani.
Because you made your mother and father sad at home.
Sasa mama mwenyewe amefanya bajeti yake.
Maybe mother had made a budget there.
Hizi mboga ndio za jioni na hizi ni za hivi mchana.
This is now what we're going to eat in the evening. And this is for today afternoon.
Haya, mimi naondoka, mfanye hivyo.
Okay, I'm leaving. You should do that.
Hizi msile hizo, hizo ni za usiku.
Don't eat this one. This one is for dinner.
Umesikia?
Have you heard? Okay.
Akaenda kipiga kona, wewe unaanza kuzikula hizo nyama.
When she takes the corner, you begin eating this.
Mama akirudi umepangusa mdomo, umekauka kabisa.
When mother comes back, you have wiped your mouth.
Hata ukiulizwa unaruka sijui futi 6 huko.
You are there dry. If you ask, you just jump away there.
Mimi siyajui.
I don't know that.
Wengine hata huapa kabisa.
Maybe some people swear.
Mimi sikuchukua.
I haven't taken.
Haya, anaramba mchanga.
Okay. I'm swearing.
Mungu anichukue.
You are licking soil. Let God take me. No, no, no.
Wewe una dhambi tu, hata unaongeza dhambi kwanza.
You are a sinner and you are accusing another sin.
Hapa area hii ya kwetu hapa
In this area at home here,
kuna wazee wanaangalia.
there are some people who are looking.
Mbona huyu mke wangu
Why is that my wife?
kukija mzee fulani
When an old man comes here, a certain man, I see her following him.
naona anafuatana naye. Hapa kuna maneno hapa.
There is something here.
Haya, mzee anafanya uchunguzi
Okay, the old man is making some investigation.
hata apate uhakika.
Eventually, he gets the certainty.
Sasa anatengeneza fimbo yake, anaiweka chini ya mkeka yake hapa.
Then he prepares a rod, put it under the mat there.
Haya basi.
Okay. Okay.
Siku hizi unalala na fimbo kitandani.
So these days you have a rod and the bed.
Hayo niachie hiyo kazi yangu hiyo.
Oh, that is my work. Just leave it.
Kutafika siku sasa amwambie kaa hapa.
Then there'll come a time now. He said, okay, sit here.
Wewe una nini na yule mzee?
What's happening between you and that old man?
Mzee gani?
Which old man?
Au mwenyewe unajua fulani.
You know that you know so and so.
Mimi hata unanishangaza, mimi hata siyajui hayo.
Oh, in fact, you're surprising me. I don't know anything. No, I'm asking you.
Anakuuliza wewe una nini na yeye?
What's there between you and him?
Ah, sijui mimi.
I don't know.
Kama ninafanya kitu Mungu anichukue.
Oh, if I'm doing something, let God take me. Okay.
Ndio, lakini nataka uniambie unafanya nini.
But I want you to tell me, what are you doing there?
Una sita sita inachomolewa.
You are hesitating. He's taking out the rod.
Chwa!
You are whipped.
Chwa!
You are whipped again.
Ngoja kwanza.
Okay, wait a bit.
Chwa! Ni kweli, ni kweli.
Another whip. Ah, it's very true. Very true.
Ni kweli alifanya hayo maneno.
It's truly you did that thing.
Mpaka upigwe ndio kubali.
It's until you are beaten, then you agree.
Sisi tunakimbia kupigwa, tunatenda mema tuingie kwa Mungu.
We are running out to be beaten. We do good so that we may enter to God.
Usingoje viboko.
Do not wait for whipping. No.
Toka na mchana wenyewe.
Come out during the day.
Mimi mbuzi za hapa mimi ndimi nasiiba.
I'm a thief, I still go from around here.
Utaokoka.
You'll be saved.
Lengo ni kutenda mema.
The idea is doing good.
Yesu alipendeza watu na Mungu.
Jesus pleased God and man.
Sasa kila mmoja ajirudi hapo.
So everyone has to rebuke himself.
Mimi napendeza nani?
Whom am I pleasing?
Hukupendeza mama, hukupendeza baba, unauza hizo ng'ombe za baba, unauza hayo maharage ya mama, zile ndizi wewe unauza.
You never pleased your mother. You never pleased your father. You are selling your father's cattle. You are selling your mother's beans. The bananas, you are selling them.
Hata ile pombe ile chang'aa ya mama unaikunywa, halafu unachukua mkopo wa maji unatia hapo,
Even that alcohol mama was doing, you drink it and then add some water there
isije kaja kaonekana kuna mtu amekunywa.
so that nobody realizes that something has happened.
Unaitwa uliharibu.
That you are called now, you are a destroyer.
Wewe nao vitu vyako vinaharibiwa leo.
Your things will also be spoiled today.
Kata shauri mahala ulipo.
You decide where you are.
Kata shauri mahala ulipo.
You decide where you are.
Useme Mungu niokoe.
You say, God save me.
Nataka siku ya leo niwe mtu wa kutenda mema.
I want today, I want to be a man who is doing good.
Je, mko tayari kufanya hivyo?
Then are you ready to do that?
Kitu cha ajabu ni hiki.
Something wonderful is this.
Mungu anasema hivi, ukisha kufanya hivyo umekuwa mwaminifu kwa yale machache yale.
God is saying this. Once you do that, you have become so faithful with something little.
Halafu Yesu anasema ingia kwa yale mengi.
Then Jesus is saying, now enter into the many things.
Chukua kile kidogo chako.
Take whatever thing small that you have.
Kama ni pesa ya malazi,
Maybe for accommodation,
wageni nyumba wanazolala zinataka kulipwa, useme mimi zangu ndio hizo, sifanye hiyo kazi.
the accommodation that our guests are sleeping, we want to pay them. You say, this is my money, let it go and do that work.
Kila mtu apendeze Mungu.
Let everyone to please God.
Kila mmoja apendeze Mungu.
Everyone to please God.
Tukiwa watu wa kupendeza Mungu, mambo mengi Mungu atatufanyia.
If we are people are pleasing God, so many things God is going to do to us.
Mungu atayafanya tu ikiwa mko tayari.
God is going to do them to us. If you are ready.
Hata tutaenda kuomba.
So we are going to pray.
Jana tuliomba,
Yesterday we prayed
Mungu atuondolee roho chafu.
that God may remove from us the evil spirit.
Na leo kuna maombi hapa.
And today we have prayers again here.
Tutaomba kabisa.
We are going to pray very earnestly that God enables us to do good.
Bwana atujalie kutenda mema, si kutenda mabaya.
Not doing evil.
Kila mtu atende wema mbele za Mungu, upendeze watu na Mungu pamoja.
No. Everyone must do good before God to please man and God together.
Je, muko tayari watu wa Mungu?
Then are you ready, people of God?
Kutenda wema.
Doing good.
Kitu tu ni kutenda wema.
The thing is doing good.
Chukua kile kizuri, toa hicho kizuri.
Take something good. Give that something good.
Wewe angalia.
You just look here.
Ukitaka kujua hilo neno ni kubwa sana.
If you want to know this word is so big indeed.
Habel na ndugu yake Kaini.
Abel and his brother Cain.
Mmoja mkulima, mmoja mfugaji.
One was a farmer and one was a, they're all farmers. One is doing dairy farming.
Mkulima akaleta mahindi yake.
So the crop farming brought his crop there.
Yakiangaliwa,
When they looked at them,
hata mengine meliwaliwa na mabuku.
in fact, some are spoiled, they're rotten, they're putting there.
Ameweka hapo. Nimetoka kwenda kutoa sadaka.
Okay, I'm from offering.
Haya.
Okay.
Akaonekana mmoja ndiye huyo, anaitwa Habel.
Then another one was seen there. His name was Abel.
Anakuja.
He was also coming.
Ana ng'ombe nzuri, safi.
He has a very good bull. Very clean one.
Na hii ni sadaka.
And this one, this is also for sacrifice.
Mungu alienda huku.
Then God went there.
Alienda huku kwenye sadaka nzuri huku.
God went where there was good sacrifice.
Huku hakuenda, alimuacha na mahindi yake.
He didn't go this side. He stopped, he left him with his crops.
Na hiyo roho ingeliko hata leo.
And that spirit is still there even today.
Mtu anachukua kile kizuri, anakiweka vizuri, kile kingine kilichoharibika haribika ndicho sasa nasema nimeleta sadaka.
You are taking something good, you keep it very well. The other one which is spoiled, that is what you say now you have brought it as sacrifice.
Sadaka kama hizi huachwa na Mungu, tasimutu
Such sacrifices are left by God.
kabisa.
Surely.
Sisi tunataka sadaka zetu zipokelewe,
We want our sacrifices to be received.
lakini ili zipokelewe, tenda wema.
But for them to be received, you must be doing good.
Hakuna njia nyingine, hakuna.
There is no another way. There is no another way.
Na kama ulipata wema, ulikuwa unavutwa na Mungu.
And if you got some goodness, you are being pulled closer by God.
Sasa umekuwa mtu mzima, unaambiwa fanya hili.
Now you have become an adult, you are taught to do this.
Amen.
Amen.
Na ni kweli kabisa.
And this is very true.
Mkitaka kujua hili neno linatoka kwa Yesu.
If you want to know this what comes from Jesus, at the time you are getting married, you are united in marriage.
Wakati mtu anaoa, anafunga ndoa, kitu cha kwanza anatayarisha vyakula
The first thing you do is to prepare some food.
vizuri tu.
Very nice food.
Haya, tunakula, watu wana furaha, vigelegele.
Okay. People are eating. People are so happy, ululating.
Mambo hayo yanafanywa kwa muda tu.
All those things, they are only done for a time or a season.
Utakujaona huyo dada anauliza,
You come and see the sister is asking now,
ndugu, hatuwezi kupata ngaka kuku, tukachinja kuku tuka sema hai.
brother, can't we get even a chicken? Maybe. I say, what?
Sasa sisi nataka tufuge kuku, wewe unataka zichinjwe.
No. We want to keep poultry and you want them slaughtered.
Na siku hilo ulipochinja hata si moja, kuna hasara gani?
And that day when you slaughtered them and they were not one, what was the loss?
Haya, tendeni wema.
Okay, now do good.
Kama ulikuwa umeacha kumchinjia, mchinjie.
If you have stopped buying her chicken, buy her chicken now. Yeah?
Na wewe mwenye kuchinjiwa nawe
And the one who is also slaughtered for, you should also have some respect so that you have a chicken.
uwe na heshima, ndio utachinjiwa kuku. Lakini unamsumbua.
But then you are giving trouble.
Akisema hiki wewe umesema lile.
If he says this, you say the other one.
Akifika hapo nyumbani kiatu kimoja kiko nje, kimoja kiko ndani chake.
When he comes home, one shoe is outside, one shoe is inside, his shoes.
Atafanya kukichukua yeye mwenyewe.
Until he picks them himself.
Unaona mama watoto, kiatu changu hiki.
You see my wife, my shoe here.
Ni hao watu wako hao.
Oh, is your people here? No, no.
Tunza viatu vya huyu ndugu huyu.
Take care of the shoes of this brother.
Harusi itarudi upya.
The wedding will be renewed.
Turudi pale mwanzo pale.
Let us go to the Genesis.
Ulikuwa mnamchinjia hata huoni hasara.
You used to buy her chicken. It was not a loss to you.
Leo atapambana na sukuma.
But today she's eating kales. No.
Tutendeni wema jameni.
You do good, please. Let us all do good.
Tutendeni wema. Neno wema tu.
The thing is doing good.
Neno linaitwa wema.
The word called doing good.
Tukitenda wema, haya tunayoyataka tutapata.
Once we do good, then whatever I want, we shall get them.
Mungu atatupa.
God is going to give them to us.
Sasa tulisumbua wazazi wetu
So we gave our parents trouble, much trouble, stealing from them,
sana sana, kuwaibia, kufanya vitu vya kuhuzunisha.
doing something sad to them.
Sasa Mungu anaangalia tu.
Now God was observing all that.
Sasa leo watu wanataka, hawezi kuyafikia pale.
So people, God wants, you cannot go to those things.
Kuna maneno yatengeneze.
There is something that you have to amend.
Kuna maneno yatengeneze.
There's something that you have to amend.
Mimi nimeharibu hivi, nikaharibu hivi.
I have spoiled this, and I spoiled this.
Sasa hata umeandikwa kazi, hata miaka ambayo umefikia ukiwa pale,
Now today you are employed. For the work, all the duration you have worked there, you deserve to have a big rank.
ulikuwa unatakikana uwe na cheo kikubwa. Sasa wewe huna.
But then you don't have it.
Sasa utaanza kulaumu.
Now you are beginning to blame.
Kumbe wa kulaumiwa ni wewe, maana hukutunza vile vya wazazi.
You are the one to be blamed. Because you are not caring to your parents.
Ulikuwa mtoto mharibifu.
You are a spoiled child.
Sasa na wewe vinaharibiwa.
Now you have also things spoiled.
Ukitubu jioni ya leo, Mungu atakuweka huru.
Once you repent today evening, God is going to set you free.
Mungu atakuweka huru.
God is going to set you free.
Utatoka hapa, kwanza utalala usingizi mtamu.
You come out of this place. In fact, you have a very sound sleep, good sound sleep. And again, if you want to know this is true, yeah, just do good.
Tena mkitaka kujua ni kweli, Wewe tenda wema tu. Wacha watu waseme lile na lile.
Stop what people are saying.
Wewe ukitoka hapa useme hizi pesa nisifanye kazi ya Mungu.
If you come out of this place, this money, let it do the work of God.
Mimi mwenyewe Ule mwenendo niliokuwa nao sasa siutaki, nataka nifanye kama vile Mungu atakavyo.
Let me, the habit that I had, I don't want it again. I want to do the will of God.
Akiona umebadilika,
So once he sees that you have changed, yeah, you have changed.
eh? Umebadilika, hapo hapo Mungu naye anaanza kazi hapo.
There and then God will also begin the work.
Lakini utapiga nduru, Mungu unaniacha.
But then you're going to yell, oh God, you have forsaken me. You have not forsaken.
Hujaachwa, wewe hutendi mema.
It's because you are not doing good.
Haya, turudi kuanzia jioni ya leo, umwambie Mungu, niliacha kutenda wema.
So let us go back from today evening and tell God, I stopped doing.
Kuna mambo Mungu atatufanyia.
There is something that God is going to do to us.
Umwambie Mungu, niokoe, nimekuwa mtu mbaya siku nyingi, unijalie kutenda wema.
You tell God, save me. I have been an evil person for many days. Enable me to do good.
Kitu tu
The thing is,
kutenda wema, wacha kutenda mabaya.
doing good. Stop doing evil.
Mungu anasema matendo ya mtu yatamfuata.
God is saying, your action will come behind you.
Kama mwizi unafuatwa na matendo yako, kama muongo unafuatwa na matendo yako.
If you are a thief, your action will come behind you. If you are a liar, your action will come behind you.
Tukate shauri jioni ya leo, tunaenda kumuuliza Mungu.
Let us decide today evening, we are going to beseech God.
Tumejua tunasumbuka, kumbe ni sababu hii sitendi wema.
We have known. We are getting trouble. It's because of this. I'm not doing any good.
Nimekata shauri jioni ya leo, umwambie Mungu nitatenda wema na unisaidie.
So I have decided today evening, you tell God, I will do good and help me.
Na Mungu akiona hilo kusudi na hilo lengo mioyoni mwetu, hakuna mtu hapa atakao kwa mashikitiko miaka yote.
And if God sees your mind and that mind in our hearts, then there will be no one here to stay in sadness in his life.
Hakuna, hakuna kabisa.
There isn't here.
Umeletwa Mungu atie amani katika roho zetu.
You have been brought so that God may put peace into our hearts.
Kama na matatizo, matatizo yameisha.
If you have trouble, that trouble will come to an end.
Kama na tabu, tabu imeisha.
If you have a problem, that problem will come to an end.
Kama kuna masikini, umasikini umeisha.
If you are poor, that poverty will come to an end.
Kama kuna madeni, kama kuna madeni jioni ya leo yameisha.
If there are debts, if there are debts, today evening, the debt will come to an end.
Yale magonjwa yanayosumbua yameisha.
All the diseases which are giving you trouble, they'll come to an end.
Maana afanyaye hayo ni Mungu, si mtu.
Because they want to do that is God. It's not man. No.
Si mtu.
It's not man.
Mungu anatafuta kutenda wema.
God is seeking. You do good.
Hii ni siri kubwa sana.
This is a very big secret.
Atakayejaliwa kuifanya, utakujaona munalima shamba,
Whosoever will be unable to do it, you are coming to see maybe you are cultivating a farm.
hii ni yangu na hii ni ya huyu.
This is mine, and this one is for this one.
Lakini sasa angalieni yale mavuno,
But then you see, look at the harvest.
yale mavuno.
Look at the harvest.
Ndio wengine husema huyu ana dawa, ananiroga huyu,
That's some people say, this one is bewitching me.
maana wamepakana na mahindi yake yako hapa.
Because the boundary is there and your crop is here.
Huyu ni mwenye kupendeza Mungu.
This one is pleasing God.
Hata ukisimama mwa mahindi huonekani, umejaa.
Even if you stand between the crop, you cannot be seen.
Ndio nasema hapana, huyu ana dawa, ananiroga huyu.
That's why you say this one is bewitching me.
Ni matendo ya mtu, tabia ya mtu.
It is because of his habit, it's because of his deeds.
Shida yoyote uliyo nayo, tabu yoyote uliyo nayo, amini jioni ya leo Mungu atatuokoa.
Any problem that you have, any trouble that you may have, believe today evening God is going to save you.
Mungu ana kitu anataka kufanya.
God has something that he wants to do.
Huzuni uliyo nayo,
The sorrows that you have, God wants to take them away.
Mungu anataka tuokoe. Mungu anataka tuponye.
God wants to heal us.
Ni mashikitiko makubwa.
It's very good sadness.
Niliwaambia siku moja, madeni si kitu kizuri, si kitu kizuri.
I told you one day, debts are not good things. They're not good things.
Nikamwambia madeni si kitu kizuri, na hizo loni nyingine zinazaa,
I told you debts are not good things. And those loans have interest.
zinazaa, zinazaa watoto kabisa.
They have interest. They have interest. They have children.
Utaenda hata uje uone ile uliochukua kule
You are coming to see the amount that you are given
iko sawa sawa na hii yenye kusaliwa hii.
is equal to the interest.
Sasa ukijaribu haiwezekani, ukijaribu haiwezekani.
So if you try to pay, it's not possible. If you try to pay, it's not possible.
Tenda wema, tenda wema.
You do good. You just do good.
Yule mama ambaye alikuwa watoto wake wanauzwa kwa ajili ya madeni,
That mother whose children were being sold because of debts, yeah,
yalishindwa na wema
that one was overcome by doing good.
hayo madeni.
Those debts.
Aliulizwa na nini huko, akasema sina kitu, ni mafuta tu kidogo.
She was asking, what do you have there? She said, I don't have anything. It's only a bottle of oil, very small.
Akaambiwa kalete hapa, madeni yakaisha, madeni yakaenda.
She was told, go and bring it here. All her debts were cleared. All her debts were cleared.
Mungu anaangalia,
So God is observing.
mkitaka madeni yaende, na inawezekana kabisa, Kata shauri mahala ulipo, useme kutafanyika nini na kufanyike.
If you want your debts to be cleared, and it's very much possible, Decide where you are. You say whatever will happen, but I want to please God.
Mimi nataka nipendeze Mungu. Fanya la Mungu kwanza.
You do the word of God first.
Tenda wema kwa Mungu kwanza.
You do good first to God.
Halafu unayotaka Mungu atakupa.
And then whatever you want, God will give them to you.
Mungu atatupa.
God will give them to you.
Jioni ya leo hivi tunaenda kuomba.
Today evening. So we are going to pray.
Umwambie Mungu, dhambi yangu ndio hii.
You tell God, this is my sin.
Sitendi wema na natafuta wema.
I don't do good, and I want goodness.
Umwambie Mungu nisamehe.
You tell God, forgive me.
Hata wale waizi pale msalabani, mmoja anaingia na mmoja anabaki hivi, maana hana wema wowote.
Even the criminals at the cross, one was entering and the other one was not entering because he had no goodness at all.
Lakini huyu ni mwizi, lakini akaonya mwizi mwenzake.
But this one is a thief. But then he warned a fellow thief.
Wewe huogopi hata Mungu?
You don't fear God.
Sisi ni haki yetu.
This is our right.
Huyu hajafanya chochote.
But this one has done nothing wrong.
Bwana, utakapoingia unikumbuke.
Oh Lord, once you enter, remember me also.
Akaambiwa ni leo.
She was told today.
Hata wewe ni leo.
Even you, it's today.
Ikiwa muko tayari, ikiwa muko tayari, Yesu naye yuko tayari.
If you are ready, if you are all ready, Jesus is also very much ready.
Anataka abadilishe, anataka alete mabadiliko.
He wants to change us. He wants to bring some changes.
Je, utakubali mabadiliko?
Do you accept the changes?
Haya, tusimame ndugu zangu.
Okay, let us all stand up.
Tusimame, tusimame ndugu zangu.
Let us all stand up. Let us all stand up.
Maana tunaenda kumuomba Mungu.
Because we're not going to pray to God.
Tunaenda kumuomba Mungu.
We are going to pray to God.
Kabla hatujaomba, kuna wimbo utaimbwa.
And before the prayers, there is a song that will be sung.
Alafu ndio tuingie kwa maombi.
And then we go into prayers.
Tukitoka hapa, si wewe tena.
From here, you are not the same again.
Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Ona maajabu Bwana akimulika. Oh, nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Oh, nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Oh, nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Let us all bow down our heads.
Tumetengeneza njia zetu.
We have now made our ways.
Tunataka sasa tukutane na Baba Mungu katika roho zetu.
We want now to meet with Father God in our spirits.
Utakutana naye kivipi?
How do you meet him?
Mahala utakapokutana naye ni mtu anayekubali kwamba yeye alikuwa hatendi wema wowote.
The place that we're going to meet him is a person who agrees that he was not doing any goodness.
Humuwezi kumfurahisha Mungu.
You cannot please God.
Ilikuwa ni wewe upendeze Mungu.
It was you to do good.
Tabia za kupendeza Mungu, mwenendo wa kupendeza Mungu ndio Mungu anataka.
A habit that is pleasing God. A manner of life that is pleasing God. That's exactly what God wants.
Jioni ya leo, omba vile hujaomba, kusudi ukutane na Roho wa Mungu.
Today evening, pray that you have not prayed before, so that you may meet the Spirit of God.
Roho wa Mungu yuko hapa, anataka kutuokoa, anataka kutuponya.
The Spirit of God is here. He wants to save us. He wants to heal us.
Lakini ndugu zangu, shida na tabu inaingia pale mahala ambapo mtu hawezi kutenda wema, hawezi kutenda mema.
But my brothers, the problem comes at a place where a man cannot do anything good. You cannot do anything good.
Waliotenda mema
Those who did good
walipata mazuri, walifanikiwa.
got the goodness. They were successful.
Lutu akatenda mazuri, Lutu akatenda mazuri, akachukua kila mnyama aliye safi akamtoa mbele za Bwana.
Lot did something good. Lot did something good. He took from every animal that was clean and offered them to before the Lord.
Bwana akasikia harufu
And the Lord smelled the sweet aroma, a pleasant aroma.
ya kumpendeza. Bwana akasema, sitailani nchi tena kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote.
And the Lord said, I'm not going to curse the land again because of man. Because the ideas of man are evil always.
Lakini alikubali matoleo ya Nuhu kwa sababu yeye alikata shauri moyoni mwake.
But then he accepted the offering of Lot because he had decided in his heart.
Yeye alikata shauri moyoni mwake.
He had decided in his heart.
Tutamuomba Mungu shida zilizoko karibu na zile zilizo mbali na sisi sote tulio hapa, Mungu anyoshe mkono wake.
Then we are going to pray to God. All the problems we are close to us and the problems which are far away, and we all who are here, that God may strengthen His hand.
Mungu Mungu anyoshe mkono wake.
That God may strengthen his hand.
Mwambie Mungu, nyosha mkono wako kwa ajili ya shida za kila aina katika watu wa Mungu.
You tell God, strengthen your hand for the sake of the problems of every kind in the people of God.
Hapa ulipo, mwambie Mungu, nyosha mkono wako na tuokoe na shida ya kila aina na matatizo ya kila aina.
Where you are, you tell God, strengthen your arm and save us from every trouble, from every complication.
Mwambie Mungu, vunja kila kazi ya pepo.
Tell God, break every work of the devil.
Mwambie Mungu, haribu kazi za pepo.
Tell God, destroy every work of the devil.
Mungu yuko tayari, ndugu zangu, anatungojea tutende wema, anatungojea tutende wema.
And God is very much ready. He is waiting for us to do good. He is waiting for us to do good.
Kwa hivyo tutaomba, tumwambie Mungu, Baba uniokoe, nimekaa mbele zako, sitendi wema, ninatenda mabaya, nijalie jioni ya leo.
So to pray and tell God, oh, save me, Lord. I'll be stayed before you, but not doing good. I'm doing evil. Enable me today evening.
Mwambie Mungu, nijalie jioni ya leo.
Tell God, enable me today evening.
Hebu tuombe sasa, hebu tuombe ndugu zangu, hebu tuombe sasa.
Let us all pray. Let us all pray now. Let us all pray.
Kila mmoja amusihi Mungu, kila mmoja amusihi Mungu.
Everyone to beseech God. Everyone to beseech God.
Oh, hallelujah!
Hallelujah.
Kweli Bwana Yesu, kweli kweli Bwana Yesu. Angalia tabu, angalia shida. Mwokozi wa huruma, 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 uliye juu mfalme, uliye juu mfalme, uliye juu mfalme, uliye juu mfalme, uliye juu.
Tumeona Bwana.
Kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Yesu. Oh, ndio. Kweli Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu. Bwana Yesu mwana wa Mungu, Bwana Yesu mfalme, Bwana Yesu mfalme wa ajabu. Nyosha mkono Mungu wa mwanzilishi, nyosha, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha, nyosha mkono Bwana, mfalme wa ajabu. Ndio, kimbilio mfalme, kimbilio mfalme, nyosha mkono Baba, vunja, haribu kazi za pepo, vunja, haribu kazi za pepo. Onekana Baba, onekana Bwana Yesu, onekana mfalme, onekana mfalme, onekana mfalme, Bwana wa uzima, Bwana wa uzima, ugonjwa ulio mwilini mwa watu. Bwana Yesu mfalme wa ajabu, angalia mfalme wa ajabu, angalia mfalme wa ajabu, angalia mfalme wa ajabu, kimbilia, angalia mfalme wa ajabu, angalia Baba wa Mungu, angalia Baba wa Mungu, angalia Baba wa Mungu, angalia Baba wa Mungu. Ponya watu wako, umewaleta Mungu, umewavuta Bwana, umewavuta Bwana, lete watu wako Bwana. Mungu wa mwanzilishi, mtakatifu wa mbinguni, Baba mwenye uwezo, Baba mwenye uwezo, ndiyo mfalme wa ajabu. Ponya Baba, ponya Bwana, ponya viungo, ponya nyama, ponya damu, ponya mgongo, ponya vidole, ponya kila kitu, ponya, okoa Bwana Yesu. Nyosha mkono Bwana Yesu, magonjwa yote na shida zote, magonjwa yote na shida zote, magonjwa yote na shida zote. Bwana jalie, Bwana Yesu jalie, Yesu mwana wa Mungu takatifu, kweli Bwana Yesu mfalme wa ajabu, ponya hizi barua ambazo zimeletwa, tia uzima asiyezaa azae, mwenye madeni apone. Bwana ponya, Bwana ponya watu, Bwana ponya watu, Bwana ponya watu, Bwana ponya watu,
Watu na watende wema,
Let people do good.
hilo tu.
That's all.
Hakuna mtu hata mmoja anatafuta ubaya,
There is no any one man who is looking for evil.
kila mtu anatafuta mema.
Everyone is looking for the goodness.
Sasa tutende mema basi, tukiwa tumekusanywa na Mungu hapa,
So let us also do good. If we are gathered by God here,
tukusanyike namna hii, halafu tutende wema.
let us also gather this way. And then we do good.
Amen.
Amen.
Mungu ana mengi atayatenda.
Then God has so many things He'll do.
Tutatoka hapa tumewekwa huru.
We shall come out of this place having been set free.
Leo tumeomba, kuanzia kesho na kwenda mbele, sasa wewe utakuwa mtu wa kuombewa kila wakati.
Today, we have prayed. And from tomorrow onwards, then you will be a person who will be prayed for every time.
Maana kuombewa huwa ni wema huo unawekwa ndani yako, na utakaa vizuri.
Because to be prayed for, that is goodness, which is planted in you. And you'll stay very well.
Mji wako ni ule ule ule, shamba yako ni ile ile, nyumba ile ni ile ile, lakini Mungu ataleta mabadiliko,
Your home is at the same. Your farm is at the same. Your house is the same. But then God will bring in some changes.
na tayari amefanya,
And already has done that.
tayari amejibu.
He has already done that.
Hiyo ndio kazi imebakia.
That is the work remaining.
Tumwamini Mungu na tumtumikie Mungu.
Let us believe in God and serve Him.
Hilo tu.
That's all.
Tutende wema.
Let us do good.
Musa aliambiwa, chukua hiyo fimbo uweke hapa.
Moses was told, take your rod and put it here.
Akaweka.
He put it there.
Kumbe ni wema.
And that was goodness.
Barabara ikapasuliwa hapo hapo.
Then the road was made right there.
Na nyinyi hivyo hivyo.
And you the same way.
Tunaamini tena tuna hakika kwamba tumevuka,
We believe and we are very sure that we have crossed.
tuko pande ile.
We are on the other side.
Lakini siri ni hiyo,
But this is the secret.
kutenda wema.
Doing good.
Hilo tu.
That's all.
Sijui niseme lugha gani,
I don't know how I should speak it.
kwa sababu hiyo ndiyo haki,
Because that is what is right.
kutenda wema,
Doing good.
si kutenda mabaya.
Not doing evil. No.
Hata mtu akishikwa mara moja akipelekwa polisi,
If one is arrested and taken to the police, they look at him.
wanamwangalia alikuja siku nyingine au ni leo peke yake.
Did he come here another day or it's only today?
Ukiangalia
If they look at you, say, oh, this man is every year.
hata huyu mtu ni kila mwaka. Haya, sasa una ripoti mbaya.
Then you have a bad report.
Lakini hii ndio safari yake ya kwanza,
But then this is his first time.
kwa msamaha hapa.
Then there is some forgiveness there.
Ndugu zangu,
My brothers,
Nikodemo aliuliza nifanyeje mpate kuokoka?
Nicodemus had to ask, what should I do to be saved?
Akaelezwa la kufanya.
He was told what to do.
Haya, muliingia hapa mji huu na Mungu akaweka hili neno.
Okay, now you entered this home and God put this word.
Watu wanatafuta wema, watu wanatafuta baraka, watu wanatafuta uzima, watu wanatafuta amani, na ni haki kutafuta.
People are looking for goodness. People are looking for blessings. People are looking for life. People are looking for peace. And it is right for you to seek.
Lakini kuna njia sasa
But then there is a way now of doing good.
kutenda wema. Hilo tu.
That is all.
Hilo ndilo neno kamili, watu wa Mungu.
That is the complete word, people of God.
Na mtaona mara kwa mara mnaombewa na majibu yanatokea mazuri tu popote pale ulipo.
And you see now and then and again being prayed for, and the results are coming out very nice. Wherever you are.
Yakiomba Mungu anatenda.
If you prayed for, the results are coming.
Tendeni wema.
You just do good.
Ukitaka kuzima moto ambao unachoma nyumba,
If you want to put off some fire that is burning a house, you look for water and pour there.
unatafuta maji unamwaga hapa, kitu cha kutuliza.
Something to come.
Si haki yenu ati muendelee kuteseka.
It's not your right that you continue in persecution.
Kuna mtu aliyekuwa anadaiwa hata akawa hana amani.
There was a man who was indebted and had no peace.
Leo hakuna hiyo, hakuna.
But then today, there is nothing like that. There is nothing like that.
Ndugu zangu, naomba Mungu mchukue hili neno na utakuja kusema kumbe alikuwa ni Mungu siku ile.
My brothers, I'm beseeching God that you take this word and you are coming to say it was true God that day.
Sasa tunaenda kufunga ibada yetu.
Now we're going to close our service. So, all this is for people to do good.
Haya yote ni watu watende mema, watu watende mema.
People to do good.
Kuna watu wana bidii, ni werevu.
Kwa kuiba.
There are people who are very diligent in theft and stealing.
Sasa ukawa mwerevu wa kumshinda shetani, basi umekubalika mbele za Mungu.
So if you can be clever to overcome the devil, that's all. You have been accepted before God.
Amen.
Amen.
Mungu atatenda mambo makuu.
God is going to do great things.
Sasa tunaenda kufunga ibada yetu.
We are going to close the service now.
Pastor Luka tufungie.
Pastor Luka to close.
Oh, hallelujah.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru Mungu mwenye uwezo, Bwana wa wote wenye mwili, kwa sababu uliyaona Bwana yale matendo yetu ya kinyume chako, ee Mungu wa mwanzilishi. Ndiposa Bwana umemuinua mtumishi wako katikati yetu ili kuzungumza na roho zetu kwa habari ya roho Baba mbaya isiyotenda wema. Baba, nashukuru kwa sababu ni wema mkuu ambao umetutakia Baba, ukimtumia mtumishi wako. Angalia Mwokozi, ibada hii tulianza mikononi mwako Mungu wa mwanzilishi, nikiamini tayari Bwana umetujalia roho ya kutenda wema, na wale wote walioleta vilio vyao, mahitaji yao mbalimbali kwa maombi Baba ya mtumishi wako, tayari Mwokozi umewajibu kule waliko. Baba, ni asante kwa mkutano huu Baba, nikikuomba Mungu wetu wa mwanzilishi utufumue kwa amani na ukatulaze kwa amani, usalama utokao kwako ukawe juu ya watu wako Mwokozi, na mtumishi wako mzidishie Baba hekima, maarifa ya kutuongoza. Jina lako Baba litukuzwe maishani mwetu. Baba, ni asante, ninaamini umesikia, nami na hakika umetenda na umetimiza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako, moyo changamka kwa utakatifu.